Hicho ni kikao ambacho kiliendelea hadi jana usiku. Baadaye wakapiga kura kwamba hakuna haja ya kuendelea kusikiza baadhi ya malalamiko kutoka kwa wale wawakilishi wadi 23 ambayo ililetwa mbele ya bunge la Seneti, kumaanisha kwamba Gavana Nyaribo sasa atakuwa bado anaendelea kuwa gavana katika kaunti hiyo ya Nyamira. Kundi la waangalizi wa uchaguzi la Elog wamesema kwamba kulikuwa na visa vya mwingilio katika chaguzi ndogo zilizofanyika wiki jana. Wakizungumza na wanahabari, wamekiri kwamba kulikuwa na visa vingi vya ukiukaji wa sheria kwenye shughuli hiyo vilivyotekelezwa na maafisa wakuu serikalini. Hayo yakijiri, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imenyoshea taasisi za usalama kidole cha lawama kwa kutodhibiti vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa chaguzi ndogo. Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Chaguzi ndogo zilizofanyika wiki jana katika maeneo 24 zimewaacha Wakenya na maswali mengi baada ya vurugu na madai ya wapiga kura kuhongwa kuibuka. Baada ya kushiriki kwenye uangalizi wa chaguzi hizo katika maeneo 22, shirika la Election Observers Group Elog wamekiri kwamba kulikuwa na visa vingi vya ukiukaji wa sheria za uchaguzi, mwingilio na maafisa wakuu serikalini na taasisi za usalama nchini kuzembea kazini.
These super agents who are without accreditation, moving from one place to another, don't walk alone. They walk with people who are following them. Some of them are very senior politicians in the country on both sides of the camp. And these are the ones who we think are creating a situation which brings fear, intimidation, violence in the electoral areas.
All security agencies or officers on ground should be either in uniforms or have badges to identify themselves, to avoid situations where that we were able to observe in Kariobangi North.
Vilevile, Elog wanasema kulikuwa na makosa kama ukosefu wa kura ya siri, watu wasio na idhini kuingia kwenye vituo siku ya kupiga kura, haswa katika maeneo bunge ya Malava, Mbeere Kaskazini na Kasipul.
Further, it was observed that opposing political camps often clashed, as was seen in Kasipul and Malava constituencies. Our observers were harassed even in Kariobangi North, where a rowdy crowd barricaded the vehicle of some of the observers demanding cash.
Hata hivyo, tume ya uchaguzi IEBC imenyoshea taasisi za usalama nchini kidole cha lawama kwa kutodhibiti au kuchunguza visa vya vurugu nchini.
There's not only one super agent. They have another super, super agent, complete with the badge. And these super agents are elected members of parliament. These elected members of parliament move from one polling station to another, and this is eliciting animosity from the opposing crowds.
Chama cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto na kile cha ODM vinavyojumuisha serikali pana viliibuka washindi kwenye chaguzi hizo na kuashiria ushindani mkali unaotarajiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku mirengo tofauti tofauti ya kisiasa ikianza kubuniwa. Winfrey Owino, KTN.
Mzozo unatokota kati ya jamii ya Waislamu inayoishi kaunti ya Laikipia.